Kwa majina anaitwa Teresia Peter Makoli, ni katibu katika kikundi cha Nikima au kinaitwa Nikima Community Microfinance, yaani ni kikundi cha kuweka na kukopa pesa, vikundi vidogo vidogo vya kijasiriamali. Kikundi hiki cha kuweka na kukopa kinawakaribisha watu wote, kinawachukua watu wa jinsia tofauti tofauti, wa kiume na wa kike, ambao kuanzia wamefikisha miaka 18 wanakaribishwa kuja kujiunga kwa ajili ya kuweka na kupata mikopo ya nafuu ambayo haina riba kubwa sana. Kikundi hiki cha Nikima tulianza mnamo mwaka 2017. Tulianza tu tukiwa watu 23, ikiwa wanawake walikuwa wa 18, wanaume watatu. Tulianzia kweli katika mazingira magumu kidogo, tukiwa tupo chini ya mkorosho, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu tumepiga hatua, tumepata ofisi, tuna ofisi yetu na tunamiliki miradi mbalimbali, kwa mfano viti tunavyo, masufuria na vinginevyo, vitu mbalimbali yani ambavyo vinasaidika kijamii. Kwa hiyo Nikima kama Nikima ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo tofauti tofauti ya kijamii. Tunahudumia watoto wenye mazingira hatarishi, tunahudumia nguvu kazi, kwa mfano kama hospitali ya Amana tulienda kufanya kwa ajili ya kufanya usafi na kutoa baadhi ya vifaa tukishirikiana na shirika letu la Shivuta.
Ndio. Labda tuambie mwaka huu unakaribia mwisho, labda tutegemee mwakani, labda malengo yenu ni yapi kwa mwakani? Umesema kwamba mna vitu ambavyo mnavyo vya kusaidia jamii kama sufuria na vitu vingine, lakini hujatuambia labda na kujenga ofisi au kumiliki usafiri wenu wa kikundi, hilo likoje kwa mwakani?
Hayo malengo tunayo. Ofisi kama ofisi tayari nimeshakwambia tumeshaijenga, tuna ofisi yetu ambayo tunaimiliki Nikima kama Nikima. Na vile vile malengo, na kuna eneo tena tumeshanunua mwaka huu kwenye mwezi wa 7 hivi tuna malengo yetu sasa, tunataka tujenge na niliu mashine, tufanye biashara kwa ajili ya mashine, tuwe tunasaga na kukoboa nafaka. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana. Mojawapo ndo kama hilo, tunataka tujenge mashine ili tufanye biashara.
Naitwa Ayubu Ezekiel Naftari, ni msimamizi wa vikundi maarufu kama Promoters, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kwa hapa tuna vikundi zaidi ya 209, na jana tumeongeza vikundi vitatu, ilikuwa 206. Jana vimeongezeka vitatu, vimekuwa 209. Tukio hili la kikundi cha Nikima, kama tulivyosikia historia yao, ni kikundi ambacho kina miaka 6 sasa. Walianza wakikaa chini ya magogo, lakini kwa sasa wamefikia hatua wamejenga ile ofisi ya kwao, hayo mahema na viti wamenunua wao. Lakini pia vikundi vingine wamekuwa na mafanikio makubwa kama Matumaini kule Msongora. Na pia zaidi ni kwamba Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule tarehe 29, siku ambayo itakuwa ni siku maalum ya uzinduzi wa Samiarism, lakini pia wanauvuki kule Kivule nao wameungana na Samiarism, watakuwa kule Ramada, lakini wao wataanzia pale stendi ya Mbondole kwa kuzindua kosta lao ambalo limekosti milioni 85, limekamilika kila kitu, na siku hiyo wataanza kwa kulizindua asubuhi, lakini pia wataelekea kule Ramada Hoteli.
Kwa majina naitwa Spensiana Gregory Ndomba, ni katibu wa Umoja wa Vikundi vya Wajasiriamali Kivule. Mimi leo nimefurahi sana, nilikuwa hapa kwenye kikundi cha Nikima, walikuwa na sherehe yao, lakini pia wao nimetumia nafasi hii kuwaalika kwenye uzinduzi wa kosta yetu. Nakumbuka tarehe 26 mwezi wa 3 tulikuwa na Kumiliki kosta, Uvuki kumiliki kosta inawezekana. Tulialika watu mbalimbali waje watuchangie, benki ya DCB walituchangia na watu mbalimbali walijitokeza vikundi wakatuchangia, lakini na sisi wenyewe pia kwa juhudi zetu tulichangia pia, lakini mpaka tarehe 29 mwezi wa 11 tunakwenda kuzindua kosta yetu, na uzinduzi huu utafanyika pale stendi ya Mbondole. Tunawakaribisha sana, stendi iko pale Kivule sokoni. Tunawakaribisha wote wote ili tufurahi pamoja.
Kweli ndugu wana vikundi wengi tunayokutana, nimekutana makundi mengi. Nilichogundua kwa haraka haraka ni kukatishana tamaa, tusijichoshe. Hususan kwenye mambo ya mikopo. Sasa hivi nimeanza kuwa na uzoefu kidogo, sio sana. Waliokuwa na uzoefu ni maafisa kama ndio wanayefanya hizo kazi za mambo ya fedha na wanaongeza elimu kwenda huko mbali, lakini nimejifunza tunakatishana tamaa sisi wenyewe wana vikundi, na ndio maana hata wakati mwingine hatutoboi sana, hatutoboi kwenda tunakotakiwa kwenda. Sasa niombe kitu kimoja, ni kwamba nalolisema mimi hapa moja tu, sina mambo mengi, tusikatishane tamaa. Kimsingi tulipojitahidi tukafika hapo tulipofika sasa hivi tunamiliki angalau chochote. Sio kwamba tuko bure, hapana. Hata mimi matumaini pale na Nikima ninavyoiona ni tofauti tulivyofahamiana nao. Mpaka sasa hivi mtu nafiki sehemu ya kumiliki. Ulikuwa haujamiliki lakini unamiliki. Ni hatua jamani, si ndio? Wanasema chako ni chako. Hata matumaini pale wanamiliki chochote walichokuwa nacho ni chao halali ambacho wametumia nguvu nyingi, muda mwingi imeingia. Sasa ninachokiomba na namaliza kusema tusikatishane tamaa. Kile tunachokipata kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, hebu tukishikilia, kinaweza kutuvusha hata siku moja tukaenda sehemu nyingine.
Kwamba lazima tufanye tathmini ya kazi zetu tunazofanya. Jiulize kwamba kazi hiyo unayoifanya, je, inakuletea faida? Na kama haikuletei faida, kwa nini unaendelea kuifanya kazi ambayo haikuletei faida na inachukua muda mkubwa katika maisha yako? Ndiyo maana sasa leo tuna watu ambao wamezaliwa ili wafanikiwe, lakini wanakufa wakiwa maskini na wakifikiri kwamba Mwenyezi Mungu ametaka waishi hivyo na wafe katika hali hiyo ya umaskini. Mfano.